Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Where is this man called Hassan Joho? Joho ako wapi? Sultan mwenyewe wa Coast. Uko wapi Joho? Sahii ndio unafaa uuze sera zako. Sahii ndio unafaa ujijenge. Sahii ndio unafaa ukue kwa market. Sahii ndio unafaa, safari ya kesho inaanza leo ndugu yangu. Kwa na bidii. Lakini we sahii umepotea, uko underbridge. Hatujui uko Kenya, hatujui uko USA, hatujui uko Dubai, hatujui uko Qatar, hatujui uko Saudi Arabia. Where are you? Mr. Joho mwenyewe, Sultan mwenyewe. Tumemiss maneno zako, tumemiss. Kama ni noma ni noma, kama noma ni noma. Tumemiss. Wanasema promise after promise after promise. Tumemiss hizo. Ndugu yangu Joho ako wapi? Mtu ambao amejua pale Joho iko, tukutane comment. Uweke hapo comment tusikie. Mtu yote anajua pale Joho ako. Joho amepotea sana kwa politics ya Kenya. Joho amepotea sana kwa route ya Kenya. Joho amepotea sana, tumsikii bana. Sultan mwenyewe. It is does not matter who we put in State House. If we don't work hard and smart at personal level, property shall know you by name. Hiyo ni maoni ambayo nimewekea Bwana Joho aelewe hiyo. It is does not matter who we put in State House. If you don't work hard, smart at personal level, property shall know you by the name. Inasemekana ihalisi, ijihalisi, haimati, hatutambui ni nani mweweka kwa kiti au nani ambao ako kwa nyumba ya State House, likulu ya serikali, nani ako hupo. Hatutaki kujua ni nani mmeweka kwa likulu. Kama huwezi jifanyia kazi vizuri wewe binafsi, umaskini itakujua na jina. Umaskini itakujua kwa jina, ni ukweli. Kama example acha nikupee. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii, see you have only two tribes have been in power. Si ni kabila zao tumeweka Kenya. Example, Kenyatta ndiye alianza akakaa 15 years. Wakikuyu wote ni watajiri? La. Maskini iko huko. Kama ujifanyie kazi, umaskini itakupata. Haya, Kenyatta akatoka. Moi akaingia akakaa 24 years. Kuna maskini imejaa huko tele. Wakatoka akakuja Kibaki, bado the Kikuyu tena. Maskini imeisha Kikuyu? Hapana. Ndio hiyo maoni ya hiyo message inasema. Tukatoka Kibaki, ikakuja nani? Uhuru. Tena tena Kikuyu the same same. Umaskini imeisha kwao? La, imejaa huko kama shida. So it's not matter. Ya Uhuru akatoka. Tumeleta nani sahi? Ruto. Umaskini imeisha Wakalenjin? La, imejaa kama shida. Imejaa kama wasichana. Hao watu wote watu wao wamekuwa president. Umaskini imejaa hapo kama hewa. Umaskini imejaa huko kama shida. Umaskini imejaa huko kama wanawake. Umaskini imejaa ijaisha. So ndio hiyo message inasemaje? It is does not matter who we put in State House. If you don't work hard, smart at personal level, property shall know you by name. Hey, ijalishi ni nani ambao iko kwa ikulu. Kama huwezi jifanyia kazi mzuri, umaskini itakujua na jina. Ukweli au si ukweli?